Bismillahi Rahmani Rahim. Hizi ni tungo za al-marhum Muhammad Kombo Bwana zilizotungwa na mtoto wake Badru Lali Kombo Bwana na kutiwa sauti na Badru Lali Kombo Bwana. Kwa jina la Rahmani na kuomba ya Karima, na kulekea Manani mbele yako nasimama. Na tawasali naamini tuma wako hashima, Mola mtie janani uwezoni wako Karima. Sikiani mahashumu nisemao kwa huzuni, na wala si laumu amri yake Manani. Hini ni yake hukumu kwa waja wa duniani, sifani zake Kayumu aliyepanga ya shani. Na ndangu nudhuma karatasi kuiweka, kalamu ya wino mwema kwa huzuni kuandika. Nipa uwezo Karima, hatima nipate fika, mupate kusoma msiba ulotufika. Sasa naita kalamu nami kuihadithia amri yake Karimu siku ilotufikia. Kutawafu wetu ami alipoaga dunia, tunakuomba Karimu kwenye pepo kumtia. Habari ilipotoka tulingiwa na huzuni, kuwa ameondoka mwenye ghera na imani, tena alofahamika kwenye mia bajuni. Tunamuomba Rabbuka makazi yawe peponi. Wakiwaiutwalia huzuni zimetungia, mbele ametangulia yule tulomzoea. Amri ameitikia ya Mola wake jalia, amri mujalia sote tunakuombea. Ni mwezi wa mfungo 8, usiku wa Jumapili, kwa usiku wa manane tarehe 10 kamili, ndipo nasi tuione imesimama shughuli. Rabbi mweke asone kwenye pepo jalali.
Isimuni Muhammadi, watu walimshangaa, lakabu kaitwa Dadi, ni lake la ushujaa. Aliyetoa juhudi hakuifuata tamaa. Tunakuomba wadudi kaburi yake kung'aa. Alitimiza wasia kwa babu waliotukua, kwa njema yake tabia familia kuzijua. Hilo tumeshuhudia, katu hatuti doa. Dua tunamuombea kaburi kuipanua. Meondoka mshauri kwenye tu familia, asokuwa na kiburi sote tukimtapia. Uso aliye nawiri ni furaha kumsikia. Tunakuomba Jabari dhambi kumughufiria. Ameondoka swahibu, bado tunamuhitajia, ila mipango ya Rabbu yeye ndiye yamwelea. Mola mpe kitabu kwa mkono wa kulia, kurehemu Wahabu sote tunakuombea. Alikuwa na ruhuma hasa kwa jamii yake, mambo akiyasukuma kusaidia wenzake. Katu hakurudi nyuma, ulisafi moyo wake. Tunakuomba Karima kwenye pepo umweke. Nikumbukapo hulia, moyo hujaa huzuni, shiba zimetuatia toziliko kifuani. Ametawafu dunia, matoni hatumuoni. Namuombe ajalia amtie rehemani. Alishangaza wengi wajuzi waliosoma, hakuthamini shilingi kwa ghera alisimama. Kituonyesha misingi yenye hatima na wema, hakuibagua rangi, kwa haki alisimama. Alisimama na ghera, Kiwayuu kuitetea, kutafuta ubora, mabaya kuakemea. Akisimama jahara, lenye sawa kuwambia. Tunakuomba ghafara, pepo wako kumtia.
Alikuwa utayari masomo akifunga, aipatapo habari mambo kuweza kinga. Liwe baya ama zuri, mbali hakujitenga. Tunakuomba Jabari, mema yake kuwatunga. Meondoka mshauri, mui aliyoushika, memaliza wake umuri, nasi tutamkumbuka. Alokuwa ni jasiri, kauli ilosikika. Tunakuomba Jabari, kwenye pepo kumweka. Tukilia hatutaisha, huzuni zetu nyoyoni, wala halitawezesha kujenga zetu imani. Letu tulilobakisha ni dua kwa Manani, Rabbi Mola kumuosha kwa haudhi ya peponi. Msamaha twamuombea, dhamana tumetukua, iwapo amekosea twaomba kusamehewa. Ndiyo hali ya dunia, mapungufu twaelewa. Kupata na kukosea ndiyo sifa tulopewa. Rabbi sala na salamu zimshukie amini, na sahaba kiramu na walio waumini, na wote Waislamu watie hifadhini, kwa baraka zake Hashimu na malaika mbinguni. Kadi tamati na koma, Mola wangu akwelea, Rabbi tupe hatima nyuma tuliobakia. Utuongoze kwa wema na tuma kumswalia, na amali zilo njema utakazo kuridhia. Kuandika nimemaliza na wajuza ikhiwani, jina langu taweleza mulifahamu yakini. Haya niliyowajuza ni malenga wa jazirani, umuomba muweza Mola mtie janani. Kuandika nimemaliza na wajuza ikhiwani, jina langu taweleza mulifahamu yakini. Haya niliyowajuza ni malenga wa jazirani, umuomba muweza Mola mti.